Na Kisugu, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, mnyama ambaye mnyama kesho ana kibarua dhidi ya Wydad kufuzu katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa Afrika. Tusisahau tu kwamba Kisugu yeye ana madini mengi sana ambayo anatupatia muda huu. Usiweze kutoka katika channel yetu NasoTV, subscribe ili wa kwanza kupata zile notification zote. Mimi jina langu Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumza michezo na Kisugu. Kisugu, mambo vipi?
Safi, MTV, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo, tuko salama na afya njema. Karibuni sana haya maeneo yangu ya kujidai, ni maeneo ambayo pilika pilika mtu mweusi hali mpaka atoke jasho. Kwa hiyo tuko katika kupambana, lakini kwa sababu mmenitembelea asubuhi hapa kuja kuonana nanyi ni jambo zuri, ni jambo jema, lakini lazima tunafahamu tuko kwenye wiki ya mchaka mchaka, wiki ya klabu bingwa barani Afrika, wiki ambayo inaweza kutuweka katika level nzuri na wiki ambayo inaweza kutuweka katika pressure kubwa, kwa sababu tutakapokwenda kuchukua point 3 dhidi ya Wydad Casablanca ndio tutakwenda kujitengenezea njia nzuri ya kuelekea robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu target ya Simba mwaka huu iliyowekwa na management ya Simba kwa wanasimba kwa ujumla kuiona Simba inakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo huwezi ukaenda nusu finali bila kutoka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ili tufanye vizuri na kuweza kufikia malengo, maana yake kwamba lazima twende kuchukua point 3 dhidi ya Wydad Casablanca. Naamini chini ya jua inawezekana, kwa sababu mwalimu Benchikha anaendelea kuiandaa timu yake vizuri na naamini timu yake iko sawa sawa, wanajeshi wako vizuri kwenda kupambana. Kikubwa kilichobaki ni sisi tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba kwenda kutimiza wajibu wetu. Wajibu wetu ni upi? Moja, kuhakikisha tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu. Kiingilio kimewekwa bei reasonable ambao naamini kila mwanachama wa Simba, kila mshabiki wa Simba, kila mtu wa mpira wa Simba, kila mtu wa mpira ana uwezo wa kwenda kulipa hicho kiingilio, manake ni shilingi 3000, 10,000, 20,000 pamoja na 30,000. Kwa hiyo kikubwa nichukue nafasi hii kupitia MTV kuwaomba watu wa wana Simba kuweza kukutana kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwenda kuisupport timu yetu na kuweza kupata matokeo mazuri.
Wydad katika kikao cha leo ameonyesha kwamba wana ujasiri, amesema kwamba mwalimu wao anahitaji matokeo zaidi kwa sababu hii ndio mechi kama final. Tena ameongea kwa kujiamini kwamba anahitaji matokeo katika mchezo huo. Na nyinyi pia wana Simba, hii ni kama finali kwenu kuhakikisha kwamba mnachukua alama 3 ili muwe na alama 5, mjihakikishie nafasi nzuri mbeleni. Unahisi mwalimu wa Wydad atafanikiwa kwa sababu anajiamini zaidi?
Kwanza sifa ya mwalimu lazima ujiamini. Kwa sababu mwalimu wewe ndio baba ambaye unaongoza katika wale ambao unaoongoza, ni sawa sawa na baba kwenye familia. Kwa hiyo leo baba huwezi kukaa mbele ya kamera ukaambia watu mimi nakwenda kufungwa na Simba Sports. Lakini the way muangalie mwalimu wa Wydad Casablanca, namna ambavyo anavyozungumza, siamini kwamba kila alichokitoa mdomoni kimetoka kwenye nafsi yake. Kwa sababu mwalimu wa Wydad anajua anakuja kucheza katika uwanja mgumu. Mwalimu wa Wydad anajua kwamba yuko ugenini. Mwalimu wa Wydad anajua kupoteza mechi kwa Simba ndio kupoteza mwelekeo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Anajua anakuja kukutana na timu ngumu katika bara la Afrika. Mwalimu wa Wydad anajua anakuja kukutana na timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo jambo la kuzungumzia ikiwa na confidence, hii ndio tabia ya walimu ambao lazima wanatakiwa wawe na confidence juu ya timu yao. Lakini kimsingi tuniwaambie wana Simba, kimsingi niwaambie wa Tanzania, kimsingi niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu pekee iliyopewa dhamana kubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni Simba Sports,
Timu pekee
yenye dhamana kubwa ya kuibeba taifa katika mashindano ya kimataifa. Maana yake klabu bingwa barani Afrika ni Simba Sports.
sio hao wengine.
Tunaamini kwamba kwenda kuyumba kwa Simba, nchi inakwenda kutikisika na kuyumba katika upande wa football. Kwa dhamana iliyokuwepo ndani ya Simba tunaijua, na ndio maana tunahakika kwamba wana Simba tunakwenda kumfunga Wydad Casablanca. Tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya timu bora ya pili katika bara la Afrika, Wydad Casablanca. Tunakiri na tunaamini Wydad ni timu ngumu, lakini kwa namna ambavyo tulivyojipanga tukabeba slogan ya Simba nguvu moja, tunakwenda kumfunga Wydad katika uwanja Benjamin Mkapa. Tumekwenda na nguvu moja, Al Ahly ya kutoka. Tumekwenda na nguvu moja, Berkane hakutoka. Tumekwenda na nguvu moja, kila aliyekuwa anakuja katika uwanja Benjamin Mkapa alikuwa hatoki. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu hii mechi tunahitaji, tukienda na slogan yetu Simba nguvu moja, management wakafanya kazi yao kwa 90%, wachezaji wakaenda kufanya kazi yao kwa 100%, mashabiki na wanachama tukaenda kufanya kazi yetu kwa 100%, Wydad Casablanca anakwenda kufa katika uwanja Benjamin Mkapa. Watake watafungwa, Wastaki watafungwa.
Tuzungumzie kikosi cha Simba chini ya kocha Benchika, amechezesha mechi chache sana, mechi tatu ligi kuu moja na klabu bingwa mbili, lakini matokeo yake yameonyesha kwamba wana Simba wengi wameridhika nayo. Hata kikosi juzi, mchezo wa juzi dhidi ya Kagera tumeona Simba imebadilika, Simba inafanya makubwa. John Bocco ametupia, ukiangalia huku penalty ilikuwa ambayo watu pressure kubwa ilikuwa langoni, ndio maana ikasababisha penalty. Unahisi Simba hii inaendelea kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda? Je, itakuwa bora siku hiyo?
Mwenye macho ambiwi tazama, lakini ukweli unabaki uko pale pale. Improvement ya Simba Sports imekuwa kubwa sana baada ya kuja mwalimu Benchika. Leo ni mwalimu pekee Afrika Mashariki na Kati, mwalimu bora. Ni mwalimu pekee Afrika nzima, ni mwalimu bora. Mara nyingi napenda kusema Benchika ndio mwalimu pekee aliyotoka katika upande wa vilabu aliyefika kuwa mwalimu wa tatu kwa ubora katika bara la Afrika. Sio vizuri? Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Benchika unazungumzia mwalimu mkubwa. Na ndio maana ujio wake kwenye Simba kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba yameonekana. Zidi ya ASEC Mimosas, zidi ya Jwaneng Galaxy. Umeona? Zidi ya Wydad Casablanca. Wydad tunacheza nao wanakwenda kupata goli dakika ya 90. Kuna muda mwingine lazima tukubali kwenye football bahati na kubeba. Kwa hiyo Wydad siku ile hakuwa na uwezo mkubwa kuwashinda Simba, isipokuwa walikuwa na bahati. Sio? Leo tukarudi kwenye ligi ya NBC dhidi ya Kagera Sukari. Kilichotokea katika uwanja wa Uhuru kila mmoja ambacho alikiona pale. Kwa bahati mbaya sana tulitegemea kupata magoli mengi zaidi kushinda yale ambayo tulopata. Lakini kwanza lazima tukubali uwanja wenyewe wa Uhuru haukuwa rafiki sana boli kutambaa katika ule uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo unaponiuliza Benchika, lazima nikiri ni mwalimu bora, ni mwalimu ambaye ameleta mageuzi makubwa kwenye Simba Sports, na kumwamini yeye na kwenda kumpa support yeye ndio inakwenda kutupa matokeo mazuri katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca.
Watu wengi wanasema kwamba hata wachambuzi wa vyombo mbalimbali vya habari wanasema kwamba mwalimu mpya akija basi kila mchezaji anahitaji kuonesha nguvu kwamba mimi pia nataka namba, mimi pia nataka namba. Pia dirisha limefunguliwa sasa hivi. Kwa kila mchezaji anatamani kubaki timu kubwa kama Simba Sports Club au timu yoyote ambayo kubwa kwa Tanzania. Unahisi wachezaji wameongeza morale, wameongeza hali ya kupambana kwa sababu ya kocha mpya kutaka namba, au dirisha hili lipite kwanza ili msumari wa moto usije ukawakuta?
Ninachoamini mabadiliko ya Simba yameletwa na mwalimu Benchika. Baada, unajua hao walimu ni wajanja sana. Baada ya mwalimu kuanza mazungumzo tu, akawa anaifuatilia Simba mguu kwa mguu, mwendo kwa mwendo, hatua kwa hatua, mpaka anakuja kusaini contract. Simba matokeo yote unayoyapata, vurugu zote na maneno yote yalikuwa yanatokea Benchika yote alikuwa nayo. Kwa cha kwanza Benchika alichokuja kuini kuhakikisha kuingia kwenye vichwa vya wachezaji, kwenda kuwatengeneza psychology wachezaji, kuwarudisha katika hali wachezaji, kwenda kuipambania klabu yao. Kwa mabadiliko ya Simba si tu kwa sababu yetu tunasema wachezaji wanajituma kwa sababu kumuona nani? Mwalimu. No. Mabadiliko ya Simba yameletwa na mwalimu wa Simba Benchika. Ni mwalimu mkubwa kama nilivyosema awali. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo wachambuzi kama wanasema eti kwa sababu ya usajili, wanasema eti kwa sababu wameona mwalimu mpya, hatuwezi kukataza kwa sababu hiyo ni mitazamo yao. Lakini ukweli kwamba ujaji wa mwalimu Benchika na technical bench lake, kwa maana mwalimu msaidizi, mwalimu wa physical fitness, kuna kitu kikubwa Simba kimeongezeka. Leo jaribu kuangalia kitu kidogo tu sana. Simba walipokwenda kufanya mazoezi katika uwanja, sio? Utaona kuna utofauti mkubwa kipindi hiki cha mazoezi na kipindi cha nyuma kilichopita. Wachezaji wengi, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanalalamika timu haina physical fitness, sio? Leo nenda kaangalia fitness ya Simba iko sawa, haiko sawa?
Imepanda.
Utasema ni morali au kuna kitu mwalimu amekiongeza? Kwa lazima tukiri kwamba ujaji wa mwalimu kuna kitu amekiongeza Simba,
Kwa watu wachane nao.
au ni maneno tu ambayo sisi hatuwezi kuwazuia. Na siku zote Wazalamu wanasema maneno mdomo nyumba maneno, mmoja yuko huru, kibaya zaidi kuto kuvunja katiba. Hawavunji katiba, pia wapewe uhuru wa kutoa maoni yao.
Watu wengi wanasema kwamba Simba ina shida ya striker. Ukiangalia pale kuna Baleke ambaye anafanya vizuri, ukiangalia kuna Moses Phiri, John Bocco juzi ametupia bao zuri kabisa, lakini bado watu wanasema Simba haifanyi vizuri pale mbele, ni butu. Hivi wako sahihi kweli?
Mitazamo yao yawezekana wako sahihi au hawako sahihi. NBC ligi Huyu ambaye anaambiwa butu ndo ana goli 7.
Yes.
Sio? Lakini mimi nafikiri hili mwalimu Benchika ameshalizungumza. Baada ya mechi na Wydad alivyokuja katika uwanja wa airport pale, Mwalimu Nyerere alisema ninachokwenda kufanya yale mazuri kuongeza kwa mazuri zaidi na yale mapungufu kuyaondoa kwenye mapungufu kuyaleta kwenye mazuri. Kwa hiyo kama ni kweli kwamba kuna ubutu wa ufungaji, mimi naamini kwamba mwalimu Benchika tumwachie hiyo nafasi, atakwenda kulimaliza hilo jambo.
Tuje kwa Ally Kamwe. Tuje kwa